Ondoa hii kamera yako hapa.
Ah, wewe unasema ati kwa nini?
In fact, ondoana na hii kamera bana.
Hapana, hakuna hapa kitu unania wewe.
Hii hakuna story nyingine hapa.
Wachana nayo.
Tunaendelea nayo surely.
Wachana nayo.
Eh?
Si umeipata hapo, wachana nayo.
Mimi babe, unanifananisha na huko.
Na kwa nini mbona uanga kunichapi kama venye wanaume wengine
Wewe
Sasa unataka
wanachapa?
unataka kuchapa na
aje nikuchapa? Kwani unalilia kuchapwa?
Yeah, anafaa react kama wanaume wengine.
Surely unalilia kuchapwa.
Sasa sikia anasema ati mbona sikuchapa, which means anajua kitu anafanya ndio anaona mimi nimetulia.
Mimi nikisema na kuchapa namalizana na wewe kabisa. Mimi nikisema na kuchapa namalizana na wewe kabisa.
Hapana, wewe si unichape, nichape basi, nichape.
Na usitake kuleta hiyo story sahi hapa.
So shida pia imekuanga ni unataka pia kupigwa kwa ndoa.
Hapana, unajua wacha nikwambie.
Si mimi hata nashangaa. Hebu imagine hiyo ni nini anatafuta surely?
Yeye sasa hivi unasikia ananiambia aje ati wanga sina kuangalia vizuri, ati ni kama sikuchapangi kwa nyumba.
Kama wewe inamaanisha unatafuta kupigwa. Inamaanisha unataka kupigwa.
Na si unichape, nichape.
Ndio nataka.
Nichape.
Nitakuchapa.
Si
Unajua at the end of the day hata kama ume delete number you have messages.
Yeah.
Sawa sawa.
Kila kitu iko.
You have messages. Haya, ni sawa. Haya, kuna hizi SMS. Nikiangalia SMS naona ngoja ngoja. Si umesema Johnny na umevuta namba ya Johnny, hakuna mtu anaitwa Johnny.
Na si umeona amevuta namba.
Ni sawa sawa.
Hakuna angalia tu.
Haya.
Hii mambo ya wanawake siku hizi hadi sielewi juu sasa
Ni sawa sawa, Bista.
Ah, we tulia, tulia Johnny tuone
surely mtu tunakaa naye kwa nyumba unajaribu kung'ang'ana unamtafutia vitu.
Ndio maana nataka uniambie ukweli. Mimi sitaki kunibeba venye unanibeba.
Mimi najaribu kutafutia maisha mazuri at least. Sasa wewe mama unakuwa aje lakini surely mimi niolewe na mwanaume.
Sasa ni maisha gani mzuri wewe unataka kuolewa na mwanamume mwingine? Wewe, ngoja Johnny, wewe
Mimi nakujali bana.
Ni
ngoja.
Hebu ngoja uone.
sawa.
Tujue ukweli.
Ni sawa.
Na tukijua ukweli leo tutatambuana leo.
Ngoja Johnny ashike simu.
Leo naona kama utaenda kwenu.
Eh, ndio nakwambia tukitaeleweka.
Leo paka uende kwenu.
Na hiyo si ndio alikuwa anataka maybe.
Leo paka aende afunzwe adabu.
Hiyo ndio nataka.
Paka aende afunzwe adabu.
Which means ulikuwa unaendanga na Johnny ndio niende kwetu.
Atakuja aje kunani hivyo?
Siendi.
Mimi sitaki kujua. Wewe ndio utajua, lakini ujue hiyo nyumba watoto nitabaki na
Siwezi acha watoto.
Ni sawa sawa, hakuna shida.
wao.
Wewe ngoja Johnny.
Watoto wako safe, niko na wao.
Mimi kuangalia venye naona SMS, the only person naona ni we, hata amekusave Nancy.
Imagine Nancy.
Amekusave Nancy. Haya, from Nancy naona kuna boss. Haya, from there kuna Sis,
Yes, ndio hao ni mabosi wangu wananipea kazi.
Wewe ngoja.
alafu kuna mtapeli.
Yaani mpaka unanisave tu Nancy.
Hai.
Nancy.
Haya, ngoja ngoja ngoja.
Hey. Sawa.
Relax. Hizi ni messages za Mshwari. Then naona kuna, so hizi ni messages za Adi Bank. Ni sawa sawa, let's go kwa WhatsApp.
Babe, lakini babe, hii akili yote ulitoa wapi babe?
Wewe ngoja kwanza Johnny, nataka kujua Johnny nani.
Eh? Unajua mimi nimekaa nashindwa ile story yenye tumekuja nayo huku imekuja ikapinduka.
Ni sawa sawa bro, bro tulia. Tulia, tulia.
Na sijui ulikuwa umepanga nini hivyo.
Na ningekwambia tu nakuja hivi.
Na hapa nikiangalia WhatsApp, ni sawa mister, wacha kuongea sana, ni sawa.
Yaani umenitoa ni kuchelewesha masaa ya kazi pia nimechelewesha. Juu kuna vitu nilikuwa nafaa kuna nini.
Hizi messages ziko archives. Ni sawa sawa. Hizi ni messages za archives.
Ehe. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Na mimi sijui mbona ume archive hizi messages.
Eh, kwa nini amearchive?
Si unajua kuna message zako zingine lazima utaziweka kama private za kazi. Si hata mostly si unaona ni za kazi hapo.
Acha nisome. Naweza zisoma.
Haya, wacha
Naweza zisoma.
Eh, hebu hapana, utasoma aje tu kwani tunaweka
asome wewe.
They are archive.
Hapana, archive.
Naweza zisoma.
nini? Hebu angalia uone, angalia uone hapo.
Si umetupatia simu? Ni sawa, ni sawa, naangalia.
Eh.
Tulia. Tulia, usikuwe na haraka.
Ai, mi hadi baby naona baby, yani hii ni kukosana tu, natafuta tukosane babe.
Okay. So kuna this unknown number. Ni sawa mister.
Wewe tulia uone. Eh.
Kuna hii namba Mr.
Unajua mimi nakuanga tu nimekuheshimu sana.
Doni.
How?
Relax. Sijui ni Don ama ni Doni.
Ai.
Don, relax.
Hiyo vyovyote venye utataka. In fact hata mimi nimechoka hata na kukuona.
Wewe ngoja kwanza.
Wewe kwanza ndo unazidi kuniharibia mambo yangu hapa.
Wacha nikwambie wewe tulia kwanza.
Eh?
Johnny apigiwe simu.
Johnny?
So umedelete hapa hata namba.
Let me read these messages. First of all, kuna this number yenye ume archive.
Yeah.
Actually, huko ndo mnafichanga messages.
Inasema
Ume archive this message. Na this number you've not saved it. Sawa sawa. Haya. Kuna hizi message na ni kama ume archive na ni za jana, you've been deleting messages.
Kai.
But kuna hizi zenye zimepop hapa. Kumaanisha hizi ni za leo.
kuna vitu hadi nafaa kutumana.
Ni sawa, utatumana mister, haina shida. Utatumana. Hii ni morning.
Yaani mwanamke unamweka vizuri unashindwa shida yake ni nini, yaani hadi uelewi.
Relax. Relax.
Nataka kujua ukweli.
Ni sawa, tulia. Hebu kuja.
Wenzako nalilia maisha mazuri kama haya yenye wanawekwa
Nataka kujua ukweli.
Tulia, tulia, sawa.
vizuri, sasa mimi nashindwa, yaani how come?
Wewe si ungoje kwanza.
Haya, kama hakuna shida, hakuna kitu inaendelea.
Eh?
Hebu kuja kwanza hapa.
Si umejiaminia?
Ai.
Umejiaminia nimekuwekelea.
Hakuna shida. Kuja madam.
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh.
Wewe utakaa aje unalilia vitu zingine zenye
Uniambie kama this is the things that you've been suspecting. Si kuna hii message yenye imearchiviwa, alafu kuna huyu mmoja hapa ameseviwa kesi. Haya. Acha tuanze na hii ya namba. Hii amemwambia nini? Good morning. Yeye akasema morning too. Akauliza, relax madam. Akauliza nini?
ati inasema aje?
Ngoja, ngoja, mmetumia hadi picha hapa. Tunataka tuzifungue, but before that let me read the messages. Haya, akamwambia morning, huyu akasema morning too. Huyu akamuuliza ulirauka mapema sana. Huyu akajibu relax, aki mwache nipeeni time. Ulirauka mapema sana. Huyu akasema ni hangover za jana.
What?
Huyu akamwambia lakini ilikuwa A very memorable and sweet night. Aya, huyu akasema ila mke wangu sijampata kwa nyumba.
Kai kai kai.
Huyu akamwambia lakini nilidhani wako holidays. Huyu akasema watoto wamefungua shule, kumaanisha yuko nyumbani 24/7.
Ati hiyo unasema hiyo message ni ya nani?
Ngoja, kumaanisha wako nyumbani 24/7. Huyu akasema but today lazima tupatane. Huyu akasema but nilikuwa na wewe jana, kwani you did not get enough?
Oh my God, surely.
Huyu akasema
Hii bibi yangu nataka nifanye aje?
Yaani
Eh?
ngoja, you did not get enough.
Babe.
Huyu akauliza enough of, ngoja, ameuliza enough of alcohol all mrija.
So inamaanisha unataka nizitafute do tukae hivyo?
Ah?
Hakuna kitu kama hiyo bana.
Ikaishia hapo, ikaishia hapo.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna hiyo chat ni ya lini?
No, hizi ni message, hizi ni chat zangu.
Si message ndio hizi life life.
Mimi hata sina anga hizo chat.
Hapana, si ulikuwa unakataa.
Enough of alcohol.
Mimi hai hiyo kitu kwanza
Kumaanisha guy.
Ngoja, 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 tunataka tumpige.
nini? Babe, mimi.
Nikuulize.
Let me call this number.
Hey, muite.
Yeah, just call maybe.
Yeah, call.
Let me call this number.
Muite.
Tuache kushinda tukicomplicate maneno.
Hakuna story kama hiyo walai.
Mumetumia, okay.
Ah ah, we tulia, tulia.
Mimi hadi nimechoka akili.
Hebu ngoja
Babe, unajua
Hey,
Nancy,
unanichokesha akili
hey,
can I ask
aje mama?
hey.
Eh?
something? Can I ask some?
Yeah, you can.
Wacha kumuita mama saa hizi. Hizi ni picha umetumiana za chest. Wewe umetuma picha ya kifua.
Niambie.
Hii ni picha umepiga hivi.
Hii ni chest ya mwanaume ama
Ni mimi nimepiga ama ni
Ai.
mwanamke?
wewe?
Hii ni chest.
Sasa mtu si anaweza piga hadi akiwa anajiburudisha.
Hii ni chest yangu. Ngoja, hii ni yangu.
Sasa wewe si hii hata haikutumwa hiyo.
Unatumia mwanaume ama ni mwanamke?
Sijui ilienda aje huko.
Aya, ni sawa.
Haya. Hey.
Babe, ai wewe babe bana, achana na hii story.
Hey. Sijaribu kuniita babe. Never call me babe again.
Ai, na si ni sawa kama utaki, kwani tunabembeleza?
Mimi sio babe wako. Huyu ndio babe.
Niachie tu watoto wangu.
Yaani unapigia mpaka chest. Unapiga picha ya chest. Hey!
Hai, kwani mwanaume
Ni sawa, let me make a call.
Jesus Christ.
I don't know why it's not going through. Let me try again.
Try, try.
Try again.
Let me try again. He, mko na maneno huku nje. Mko na maneno huku nje.
Walai mi baby, walai babe.
Na, ni namba gani iko na credit yako hapa?
Line 2.
He. Okay bro, hata kama ni nini, unawezaje itumia mtu pia?
Mimi
Na mnaongea stori za mrija hapa.
Just imagine.
Hai, vipi baby?
ai, nani baby wako man? Yaani umekosea namba.
Hai baby.
Si ujaribu kuangalia hiyo namba vizuri bro. Kwani unaniita aje babe leo? Unataka kunichomea ama?
Ah, ni vipi? Leo niaje unaongea hivyo?
Sikia, sikia, niko na my wife hapa. So hiyo story yako ya kusema babe baby mimi sikuelewi.
Eh.
In fact,
Ah, tena wife.
niko na wife hapa hivi. Chenye unaniambia ni gani hiyo story zako? Baby ni nani? Mimi sikuelewi. In fact, hebu cut off your sim bana. Sasa si unaona?
Mister
Si nimemwambia?
Nikuulize uwe guy, umejisikilizia mwenyewe?
unaitwa baby. Mister unaitwa baby.
Si umesikia hadi amekosa
No, this guy is
Babe mpaka na mwanaume mwingine.
kujitetea.
calling you babe.
Nimemwambia niko na wife, mbona ananiita babe?
Babe, babe na mwanaume mwingine. Guy!
Ai babe, mimi bana.
Ndio maana hata mambo hii ingine utakangi. Hapana.
Sitakangi wapi.
Sasa huwezi kata. Umeitwa babe hadharani, huwezi kata.
Sasa mi acha niseme hivi.
Mumetumiana picha, huwezi kata.
Wacha nikwambie hivi madam. Ai, hatuwezi kuwa hapa mnashinda kunipeleka peleka na mambo yangu. Hii story ya huku ndani ya simu ni story zangu na business zangu in fact, si ndio? Chenye nafanya ni shughuli zangu na chenye nafanya ni mimi najua.
Okay.
So hata kama ikiwa ananishuku na date huyo Johnny, mara nikiwa na date hata kama ni Masi sijui ni nani sijui, eh? Hiyo mambo haikuhusu. Achana na mambo yangu in short babe.
Oh, kwa hivyo kumaanisha unafurahianga sana na wanaume, si ndio?
Eh? Si una yani wewe
Sasa nikuulize, kati yako wewe na Johnny, ni nani anagonganga mwingine?
from before tumekuwa na wewe, nimekuleta kwa nyumba. Umewahi niambia vitu kama hizo ama umekuwa ukinyamazia?
Sasa nikuulize, kwa hivyo saizi uko sawa?
So inamaanisha ni kama kuna mahali no, no, hapana, hapana.
No, Mr. tu keti chini. No, I know you. Unajua kweli inapatikananga tu kwa nini? Mimi hata I did not even struggle to check this phone. Kijana mwenyewe tumempigia simu hapa. Amereceive ama hajareceive?
Na nimemwambia aje?
Amekuita nani first of all? Kama mmesikia,
Imagine amemuita babe. Sasa amemuita babe.
Yeye ameita babe, maybe inaweza kuwa yeye ako katika nani
Hapana. Aje,
baby
ulimwengu wake mwingine, labda amekula
aje, aje sasa.
amekuita baby.
hadi amekula, labda amekula vitu zake.
Hapana.
Huyu ni mtu anapiga vitu zake.
Imagine.
Mister, if you're not guilty about it, let's talk kama adults hapa.
Ai.
Sawa? Hizi ni mambo
So unataka madamu, wewe unataka tu, yani wewe unataka tu ufikishe maview zako ukuwe uko sawa juu wewe ndo unang'ang'ania upande huo.
Hapana, mimi na
Eh?
mimi niko hapa kwa sababu niko kazi.
Hakuna story ya kazi zaidi ya hapo.
Sawa?
Hii kitu inatupea aibu bana kama
Mi niko kazi.
hakuna
Aibu gani?
family babe.
aibu hapa. Kama ingekuwa aibu angekuwa una date na wanaume.
Sasa hata sasa angalia, sasa angalia umeleta mwili.
Kumaanisha sasa nikuulize, wewe ndio unagongwa nyuma mami?
Hebu muangalie, hebu muangalie. Sasa ameleta mwili juu ya kukula vizuri.
Sasa nikuulize, wewe ndio unagongana ama wewe ndio unagongwa?
Na Mimi sina kugonga wewe.
Nikikuuliza tu vizuri.
Mimi sina kugonga wewe.
Wewe na John nani anagonga mwingine?
Ai.
Unamgonga na it has been 2 years, man, 2 years na you've not been
Just imagine.
Ai, hiyo hadi hiyo mambo ya 2 years hiyo ni mambo yake.
sexually active kwa hii nyumba.
Imetoka wapi?
Sasa kama
Okay, wacha basi tufanye hivi. Huyu ambaye anakuita baby hapa kwa simu ni nani?
yeah. Hivyo tu.
Huyo mimi sitambuani na yeye.
Kwa hivyo ni stranger.
Huyo tumepiga simu lakini sasa labda anaweza kuwa ako na mambo yake.
Tumepigia stranger simu.
Hiyo mambo ya babe mimi ndo sitambuani na yeye.
Aya, tuachane na mambo ya babe. Kuna hizi picha nimekwambia mmetumiana vifua, eh? Na pia alikwambia mlikuwa kulewa mahali. Hizo messages ni za nani?
So ndo nimekwambia hivi madam, achana na hiyo story juu sasa mimi mmenichanganya na hii mambo yenu hadi mimi sitaki, sawa?
Hakuna kuchanganya iko hapo.
Na kama ni kuendelea kurekodi video zenu, mtaendelea kurekodi hadi tupate hizo nani zenye mnataka.
Hakuna kitu kuchanganya hapa. Sema tu ukweli. Sema tu ukweli. Ni nini inaendelea?
Eh? Nini?
Nimekuleta hapo seme nini inaendelea?
Na si nimekwambia chenye kinaendelea babe, ama unataka nikwambie nini?
Hapana.
Ama unataka nikudanganye sasa?
Hapana, niambie ukweli.
Ni ukweli.
You've not been going to work. I can suspect you pia kama ni mimi.
Just
Kwa sababu mwanaume anakuita babe.
Kwani hao watu wanafanya kazi za maforex hii, watu wenye wanafanya kazi za
umeitwa bebo hapa saa hii.
Ehe, ehe.
Saa hii.
online si bado wote wanaingiza do?
Oh, forex bado mnaingiza do.
Siko huko, nimetoa mfano.
Unasikia venye anakuambia?
Eh?
Uwezi niambia.
Anasema tu reality.
Nimesema like kama hawa watu, mmenielewa vizuri?
Anasema reality.
Wacha tufanye hivi, there is no way, niambie kama ni wewe. Kama unataka kushuku bibi yako ye ni lesbian, yani ako na uhusiano na wanawake wengine kwa sababu hizi mambo zinafanyika, si ndio? They do happen and now tumepata ukweli.
Zinafanyika eh.
Let me ask you. Ni mke wako?
Lakini mimi sidhani kama bibi yangu siwezi mshuku. Hata mimi nashangaa yeye inaingiliana aje ananipeleka huko.
Ni sawa, ni sawa, nimekuuliza sasa tu, for instance, umepatiwa, umekuja umeshuku, alafu ukapata mke wako ako na mwanamke amesave Jane. Na huyu Jane wanatumiana matiti.
Just imagine.
Sawa sawa? Na wanatumiana picha za uchi. Sawa sawa? Ziko tu hapo. Alafu unaenda unasikia mahali alikuwa amekwambia kifua
Na sasa mbona mimi sijatumana hiyo na nyingine?
Na si ni
unatumiaje
Kwani
wazi hapa.
mwanaume kifua?
sasa hiyo picha hata ilienda, maybe ilienda kibahati mbaya juu mimi nilikuwa nimetulia.
Ngoja nikuulize, si kifua ndio hii hapa. Mrija ni gani?
Mrija, mnaongelea mrija gani nyinyi ni wanaume?
Ni mrija gani? Eh.
Mrija mimi hata sijui ni hiyo ni gani anaongelea juu mimi nimekuwa tu na yeye lakini hatujai kuongelea mambo kama hayo.
Eh. Eh. Mmekuwa tu naye na mrija lakini hukuwahi jua nitajua.
Nakupea example, uniambie kama wewe huwezi shuku. Nimekuuliza umepata kuna namba kwa simu ya bibi yako. Na this lady every single time bibi yako akipiga simu unaweza fikiria ni rafiki, lakini anaenda anaongelelea chooni. Si amesema unaongeleanga kwa choo?
Na ni simu ngapi nimeongelea kwa choo? Mimi hata Bye babe.
Video calls unaendanga kuchukulia video calls kwa choo.
Video call kwa choo sasa hata mwenyewe utakuwa comfortable.
Yeye ni amesema, yeye ni amesema, si mimi.
Babe.
Wewe si unachukulia kwa choo?
Secondly, Mister, secondly, hey.
Ulikuja ukaniona nikichukua video?
Hey. Ati unataka niamshe watoto waseme ukweli?
Ulikuja ukaniona nikichukua video? Sasa watoto pia wanajua.
We.
Ai, sasa hii maneno sasa ni mambo gani hadi watoto?
Unataka niwaamshe?
Mimi hata kitu inanifanya nione ni ukweli, acha na sikumtetea.
Fanya hivi madam, mimi hadi mimi
Unaitwa baby na mwanaume. Tumepiga simu hapa hadharani. Mwanaume mwenyewe umempigia, nani amesema lo wa kwanza?
hebu tusahau na hiyo mambo ya babe, mimi hata sijui.
Hakuna mambo ya kusahau hapa, sema tu ukweli.
Eh?
Huyo ni mwanaume anakuita babe. How surely?
Huyo kama ni mwanaume ni mwanaume, labda amekula vitu zake huko, amechanganyikiwa, anaona namba inapanda ni ya bebi wake.
How surely? How surely? Mbona hajaita wengine babe, ni wewe ameita babe?
Ameingia kwa ulimwengu mwingine wa fulusi huko.
Hapana, sema tu
Zake labda zimeshika, zake labda
Ulimwengu gani ya fulusi, mister?
ile mnakuanga saa hii, mnakuanga mmeshikanisha nyinyi wote.
zimeshika. Eh? Nini?
Kwa hivyo yeye bado ameshikanisha, wewe umeachilia.
Kai. Babe sasa nimeachilia nini?
Wewe si umesema kuna vitu zake ameshikanisha? Which means huko mnakuanga mmeshikanisha.
Nimesema kuna vitu zake labda zimeshika, zimeshika, yani zimeshika.
Aya, hapana. Sasa nikikwambia ni ukweli unaniambia nadanganya?
Babe bana, achana na hiyo maneno.
Amejuaje huyo ameshikanisha huko?
Hebu kama ni hivyo itabidi tu.
Sasa sawa basi mister, kubali ukweli. Ukweli inaonekana, kubali ukweli. Wewe umesema ni biashara zako, hata tukijua ni biashara zako na hakuna mtu anakataa. The problem is how can you be in a marriage for 5 years with this lady and you know very well you don't mean well to her? Secondly, hiyo ni kama kujificha.
So basi leo sasa leo naenda kumpiga finali leo. Eh?
Unapiga nani?
Wewe, si unalalamikia hiyo kitu?
John.
Hapana,
Eh.
Sasa si ati unipige juu tumesema hapa.
hapana, ajai bring up hapa hata juu mpige juu tumesema.
Yeah.
Ni kuwa tu muwazi. Mbona ukuwe kwa ndoa?
Si anasema simfikishi shori.
Ni sawa, ni sawa.
Si unalalamikia mchezo pia?
2 years you can, no, mister, 2 years you cannot be.
Yeah.
Yeye ndo alianza conflict.
Akasema,
Anaumwa na kiuno.
is that what you said?
Kiuno niliumwa na mgongo hiyo siku moja na akaenda akanibaia dawa.
Then
Si nikarudi nomo.
Ulikuwa unang'ang'ania daily daily unaniambia bado sijakuwa poa.
Yeye ameshinda akilalamika kila wakati. Nikimwambia
ama hata watoto wako hata si wako.
Sasa hapo hadi sasa akili yangu pia inafikia huko. Itabidi sasa twende hadi tufikie mambo ya usi tupime.
Unajua sasa mkienda kupima ni kumaanisha si eti ni wewe mwenye makosa na si yeye mwenye makosa.
Eh. Eh.
Actually you're the one to be blamed.
Sasa nitakuwa na nikipata watoto si wangu, mwenye makosa ni nani? Mbona afungulie sava mtu mwingine?
Wewe unafunguliana huko ama wewe ndo
Wewe unafunguliana huko.
Sijafungulia mtu.
unafunguliwa?
Nikuulize mimi kwanza.
Hey, Mr.
Mimi niko sawa kabisa.
Jamani.
Hapana. Mimi ni binadamu, I am a human being.
Mimi nakwambia leo naenda kuwasha moto huko. Hiyo kitu lazima.
Usiashe juu ati nimekuuliza hapa.
Ai, sasa sina ninawashanga, lakini sasa wewe si ndio uliitisha break na ni kama ulikuwa ama ni nani amekupea hizo story?
Inafaa uashe kutoka mwanzo. Wa. Sasa wewe mwanaume, surely mwanaume unakulwa nyuma. Mwanaume.
Babe.
Mwanaume.
Ningekuwa nakula nyuma babe, singekuja huku kwako, singekaa huku na singekaa na family in short.
Unafeel aje? Unafeel aje? Ah. Mwanaume.
Hujui kuna watu wanafanya hivyo na hata labda you're one of them.
Ai. Mimi si mmoja wao. Mimi si mmoja wao.
Hii mrija ni gani?
First of all, kuna wanaume, by the way, let me be honest with you.
Ukiniangalia nakaa.
And let me be honest with you.
Hakuna cha kuwaone. Sawa, sawa tunaongea eh.
Let me be honest with you. You know, first of all, hata ukiniangalia, I'm younger than everyone here, right?
Yeah.
Uko na miaka ngapi?
Ah, mimi nimesonga bwana, niko na 32 sasa hivi.
Uko 32. Madam, uko na miaka ngapi? Uko 28. Now, mimi hapa naweza kuwa I'm younger than everyone here, right? But huwezi niambia haujakuwa ukiona these things normally happen.
Sasa kama vitu za mtandaoni namuonyesha video kwa simu anaanza kulalamika, anaona like tumefanya.
Even here kwa social media, I don't know whether have you, ni sawa. Unaonyeshaje bibi yako na unamwambia mjaribu mulete
Si tunanga. Unajua?
Imagine.
mwanaume kwa nyumba?
Unajua akiniambia kitu mimi sikuchukulia serious.
Sikumwambia hiyo. Mimi sikukwambia mambo ya kuleta.
Niliona kama ni story.
Unamwonyesha pornography ya mwanaume na wanaume wawili na mwanamke moja.
Na mwanamke mmoja.
Alafu unasema nini?
Siku
Mnaweza taka. Yes, ni alisema.
Aya, hapana babe. Hiyo babe aliniekelea.
Hey jamani.
Siwezi sema eti aje.
Nilikuwekelea kivipi saa hii tu kwanza, hata kama unasema nilikuwekelea.
Johnny, Donny, Don, unaitwa Don.
Yeah.
Don, let me tell you something. Hizi vitu ziko kwa society, ziko.
Ziko lakini si kwangu.
Unajua watu wanajificha kwa ndoa. Hivi ndivyo watu hujificha. Watu wa hii mlengo wanajificha hivi.
Sasa mimi kujificha kwangu kwa ndoa, labda nimejificha kwa sababu nataka
Huyu ako ile side na hataki kusema
Unajificha,
kutulia na ndoa yangu.
ukweli.
Nataka kutulia na ndoa yangu.
it's okay. And this is what
Ndio maana nimejificha na nimetulia na bibi yangu.
Oh, ndio maana
exactly.
Yeah.
umejificha, unafanya nyuma ya mlango, si
Ndio maana umejificha.
Yaani nimetulia na bibi yangu, sitaki
ndio?
Ndio maana umejificha.
mambo ya nje, sitaki mambo ya nje.
So unasikia?
Si eti nimejificha juu ya huyo mrengo ingine. Hapana, nimejificha na watu wa kando, sitaki mambo yao. Mimi nimeamua kutulia na family.
And now this, you see, you're concerned, but at the end of the day, you know you're benefiting somewhere.
I'm concerned about my family. Yeah.
Because first of all, this is a lavender marriage. This is what we call a lavender marriage, where you get to have a wife, and at the same time you know you well, you know yourself well.
I'm out of lavender marriage, madam.
Hii ndio tunaita bibi yako mwenyewe.
Unanichomea kwa bibi madam zaidi.
Mi
Hapana,
Unajua unaongezea maneno.
nakuchomea na kuchomeaji John na Don.
Hiyo maneno ya kumwambia sasa hivi unampatia bibi hapo maneno hadi sijui mmetoka naye wapi, mmeongezeana huko ndo sasa anakuja hapa na kuongea mambo mingi.
Hata najua kama fans wamesikia baby, umeitwa baby na mwanaume.
Eh? Na nikasema aje, labda ameshika vitu zake
na mbona hutaki kuitikia tu ukweli?
Na kutoka kukuita baby, kisha tukaenda kwenye simu zako tukapata kuna message archives.
zimeshika huko.
Message ambazo zinaongelea mambo za mrija, mambo ya pombe na mambo ya kutumiana vifua.
Mi hadi hizo message hadi sijui zilitoka wapi. Juu wewe ndo umezisoma na mimi hadi wacha tu.
Kumaanisha mimi ndo nimezileta hapa.
Unaona bado anakataa?
Ama yeye mwenyewe ndo aliweka vitu zake hapo ndani.
We unaona hii ni ndoa?
Hata okay.
Si anashikanga simu ama yeye ndo aliweka?
Hii ni ndoa? Naweza weka aje kwa simu yako?
Si wewe unakuanga free na hii simu nikiwa sina shughuli nayo.
Hii simu imejaa password hivi, niko nayo free lini?
Unajua password zote, acha kujifanya
Eh.
Hey Don, hii yenu hapana.
hujui mama.
To be honest, kubali tu iishe.
Ai.
Na kama hivyo ndivyo iko, be open to your wife.
I'm open always. Hata yeye mwenyewe anajua.
Tell her, no, be open to your wife. Tell her, you know what babe, this is what has been happening and hivi ndivyo watu wanajificha huku nje. Hii mambo iko na ndio maana nimekuambia utapata kuna mwanaume hapa ako kwa ndoa hata 15 years. Okay? Ni sawa sawa, ni sawa sawa.
Wacha wao wakae kwa ndoa. Mimi sijakataa.
Nisikize kwanza. Kuna mwanaume utapata wako kwa ndoa na mwanamke wake for 15 years, they even have children. Na yeye anajijua na nafsi yake vizuri, anajua anapenda wanaume, apendi wanawake. Unaelewa?
But si wote.
Ni sawa, ndio hiyo nasema si wote.
Yeah.
Ako kwa ndoa for 15 years. Why do you think ako kwa ndoa na yeye si wa hii mlengo wa wanawake? Hayuko attracted to women, ako attracted to men.
Huyo sasa ako na plani zake.
Do you know why? Wako kwa hizi kind of marriage na ndo ninaona hapa.
Ai.
I don't want to say ati this is what is happening.
Yangu na bibi yangu mimi iko very transparent, kila mtu anajua.
Hakuna transparent hapo.
I don't want to say
Babe, umeitwa tu hapa saa hii babe na mwanaume.
this is what is happening, but first of all unapata unafichilia makosa, ni kama ni something poisonous, unaifichilia na sukari.
Kwa sababu you don't want the society to know. Secondly, you don't want your family to know.
Mimi hadi sijakoti kitu hapo. Sijakoti kitu madam, walai.
Na unajua lazima itajulikana. Lazima.
Nini kitajulikana zaidi babe?
Jamani.
Saa hii imeshajulikana na bado unaruka.
Na pia tunaenda kuposti video.
Si uposti, mimi siko huko. Juu mimi naji understand.
Kumaanisha ni kitu amezoea kufanya.
Mwanaume hawezi kuita baby, baby mara tatu.
Babe. Ha.
Ai, kwani ameita mara tatu?
Mara tatu kwa simu.
Sasa mimi mnanishangaza haki. Babe, babe.
Rafiki yangu.
Mimi usiniite babe hapa.
Hadi wewe na wewe umejam, umejamishwa na mwenzako.
Ah, usiniite babe hapo mimi. Usiniite babe hapa. Hakuna babe hapa.
So umekuja kunikalisha hapa kunidhalilisha.
Huyo ndiye amekuita babe, mimi si babe wako.
Umekuja kunidhalilisha hivyo.
Endelea kugongwa na nyuma.
Eh? Unanidhalilisha hivyo hadi unasema hivyo?
Wewe unajuaje anagongwa, yeye ndo anagongwa na nyuma?
Ni venye unajua siwezi kuchapa, ni venye najua
Si
Yeye ndiye anafaa aseme hapa juu ni John na huyu.
siwezi mchapa. Unajua mimi
Si yeye ndiye anafaa aseme nani bibi nani bwana. Mimi nakwanga tu wa kufichwa.
wallahi wewe ningekuwa na uwezo wa kuchapa sahi hapa.
Ai.
Ni venye sitaki kuaibisha.
Na mbona hutaki kusema ukweli? Niambie my sweetheart, kuko hivi kuko hivi kuko hivi.
Wewe
Mimi ukweli wangu
Lakini mimi
utakuwa sawa? Wewe utakuwa sawa ukisikia ati hivyo ndivyo iko, venye iko, venye yeye akiadmit na mdomo yake.
sasa sia
Juu already si tumeona na tumesikia. Yeye akisema sasa na, venye alikuwa amekwambia alete someone. How will you feel?
Sinajikata.
sasa unaona ni kama amepewa maneno anataka kujikata. Unaona? Hakuna story nyingine. Ni kama umenichoka.
Juu huwezi kaa na mwanaume ako na mwanaume mwingine.
Sasa umekula umenona. Sasa umekula umenona, umeleta mwili, unataka kurudi home, uende tena uparare huko uanze kunifikiria na kunisumbua.
Wewe unaonekana aje hapo? Mimi siwezi parara, venye unafikiria naweza parara, siwezi parara.
Utachaka si ulikuja hapa ukiwa kama shindano wewe.
Siwezi, siwezi, siwezi. Ni kukeep tu maisha, kusema tu kukeep tu kila kitu unasema iko sawa, but haiko sawa.
Si ulikuja hapa ukiwa kama shindano. Iko sawa nini na unajipea maneno hapo, umepewa maneno hapa nje na mshene.
Ai. Mambo gani nimepewa? Saa hii babe ameongea tu hapo.
Acha kusikiza watu, zingatia ndoa yetu babe.
Saa hii ai, siwezi. Siwezi. Hapo imefikia? Ai.
So umeamua unataka kwenda ama?
Sasa mimi niko kama nani kwako?
Eh?
Utafeel aje ukiwa na mimi?
Si wewe ni bibi yangu.
Kama miaka 2 mjagongana, miaka 2.
Eh.
Lakini unaongelelea mrija mahali kwingine for 2 years.
Just imagine. Anataka ni feel aje? Ama anataka kunifa.
What, ama unataka yeye
Wacha tufanye hivi leo, naenda kupiga hiyo mrija vizuri hapo, sio?
Unaenda kwa John?
tuambie unaenda kupiga mrija.
Si bibi yangu ndo naenda na yeye, ndo nalalamika, naipeana nje na mimi sipeani kitu nje.
Jamani.
Si umesema sasa ndio unaenda kupiga mrija vizuri? Si unapiganga na John?
Tunaenda na wewe, tunaenda na wewe hivi, si tunaenda?
Wewe tosheka na John.
Mmekuwa kwa hii marriage for 5 years.
Yeah.
Mmekuanga na hizi issues ama mmekuaga tu?
Hizi issues zimeanza juzi.
Hajai ongelea kitu kama hii, hata ni kama ameitoa mahali.
Na ndo maana anasema anaona iko perfect kwa sababu hujai raise your voice na hujai raise your hand.
Sasa mbona nimrezie voice ama niinue mkono wangu nitake kumchapa na mimi?
Sisemi hivyo ndivyo marriage inafaa kuwa. Actually, for the perfect marriage haifai kuwa na hizo kind of things.
Yeah.
For her, I don't know what she believes the perfect marriage is, 'cause hata hakuna perfect marriage. Marriage ni ile mnasonga tu, mnajua mko kwa marriage na mnajua kenye imewaleta pale.
Mimi niko sure lazima bibi yangu kuna vitu anapewa, kuna mtu anamshinikiza.
Lakini hakuna venye unaweza kaa na mtu unamficha ficha vitu. So sasa uko tu open.
Mimi sijai kuficha babe.
Na hii ya John mbona umenificha?
Kila kitu nakuanga open.
Just imagine juzi ukaniacha kwa nyumba ukaniambia, ah sweetheart, kuna mahali nimekimbia nimepigiwa simu haraka haraka. Kumbe unaenda kupiga John mrija ama ni yeye amekupiga mrija?
Nani alikwambia nilikuwa naenda kupigana mrija babe?
Hey.
Hiyo ilikuwa ni mambo ya kazi.
Ay, jamani.
Na si ndio hii message ndio hii. Na ni ya jana.
Jamani, unakata na hii ni ya jana. Message ya jana hii. Umedelete za hii ni mister, hata kama ni wewe.
Atuacha nikimbie mahali haraka haraka na kuja kifua ndio hii. Mimi ushainipiga kifua. Ama sina kama ya John.
Sasa wewe nitakuitishaje picha ya kifua?
Ama mimi sina kama ya John.
Si ni bibi yako? Wewe mbona unaitisha unatumiwa za kifua kingine unaangalia?
Eh.
Na ni ya mwanaume.
Akifika kwa nyumba hataki hiyo mambo ya ndoa. Hii mambo ya ndoa kwake sasa ni kama anaona kama astahili kuwa kwa ndoa.
Mwache hii maneno, mwache kuwekelea maneno.
Na si kuwekelea mister.
Sawa?
Mimi bibi yako ndo anasema vitu zenye zimekuwa zikiendelea kwako.
Huyu bibi yangu naye sijui leo amepewa maneno gani na watu hapo nje.
Hapana, heri ukiona nikisema ni venye nimechoka kutoka ndani ya roho.
Hapana.
Nimejaribu kuvumilia.
Hakuna kitu kuchoka kwa ndoo.
Aya, hapana. Mimi ni si brother yako, mimi si sister yako. Unakuja kwa nyumba tunalala kama sister na brother.
Wewe si ni wife. Babe, using'ang'anie mambo yenye haifai.
Ah.
Acha tutulie na tuendelee na life yetu mzuri.
Mimi niendelee kaa brother yako na uko na John.
Family
Hey. Hey.
from now go on, tunapiga hiyo mrija daily, si ndio babe?
Oh, mnapiganga na John?
Wewe hakuna John hapo.
Mimi hatuwezi pigana na wewe mrija. Hiyo ni yako na John.
So umeamua utaki
Mimi ni wife.
Ni sawa Nancy, ni sawa Nancy, ni sawa, ni sawa.
tena, eh? So umeamua tu hivyo.
Hakuna mambo ya sawa hapo. Huyu jamaa sema ukweli.
Si already ukweli gani ingine? Okay, mister, if this is what is happening.
Sikia hadi amebadilisha jina anaita jamaa.
Sikulingana venye unanipeleka.
Juu wewe uko na mtu ni kama sasa wewe ndo nakushuku.
Ai.
So unataka kusema yeye ndo anakucheat. Hivyo ndivyo unataka. Unajua hivyo ndivyo people who are manipulative.
Mbona aliniambia eti kiuno kinauma mara oh nini, alafu tena
Kwani
Kwani inauma miaka 2?
inakuaje inapona within kwani inauma aje eti
kiuno inauma for 2 years?
Ah.
one day?
Kiuno inauma for 2 years.
Just imagine.
Amekaa akiniambia haiwezi haiwezi bibi, acha kwanza ni relax. Sasa ata relax nitangoja, nimekuwa nikingojea tu.
Wewe ukiniangalia saa hii 2 years.
Huyu kulingana na venye yeye anaongelea hii mambo ya sex sana sana, unaweza fikiria we kama ni wewe, wewe unaweza amini venye wewe unaambiwa saa hii? Because she seems to be sexually active, even telling you, you don't do this, you don't touch her, you don't do this.
Ako sawa, mimi wala shiba vizuri, tukutane na shiba, kwani nitakataa aje?
Ya mwisho ni lini?
Muulize mwisho ilikuwa lini?
Mmekuwa kwa kitanda pamoja.
Hata hawezi kumbuka.
Mwisho hiyo yeye mwenyewe anajua, si yeye
Ya mwisho
Si unasikia? Hawezi kumbuka.
mwenyewe anajua.
2 years, mister.
Hakuna, haijafika.
Ijafika, lakini imekaribia.
Haijafika. Sijui
Juu kulingana yeye anashibishwa daily. Yeye hawezi kumbuka.
na nani. Sasa hii kwanza ile njaa niko nayo ndio maana nimekwambia tunaenda kuwasha moshi huko.
Mbona unaongea hivi? Unarusha moto tu kwa moto.
Just imagine.
Si ni juu sasa anataka hivyo. Na yeye ndo aliniambia kwamba yeye hayuko fiti sasa ni mwache atulie kwanza. Na juu venye ni wife wangu inabidi tu nimuelewe, siwezi taka kumforce.
For 2 years.
Si unaniambia nikutafutie?
Umeniacha for 2 years.
Wewe umeenda kuongea na mtu yeyote apart from me?
Sijaongea na mtu yeyote. Nilijaribu kuongea tu na
Leo ndo ameamua kunianika. Na amenianika na kupitia mambo ya loan, amenidanganya.
Ulijaribu kuongea na nani?
nilijaribu kuongea na sister yake.
Sasa unafikiri nitakuja tena ukiniambia eti uko na loan?
Sister in law. Akakwambiaje?
Akaniambia atamuongelesha.
Alafu
Hajai nipea report. Hakuniambia kama aliongea. But nilikuwa nishaongea na sister in law.
na ukiwauliza kama hivi ndivyo amekuwa wanasema nini?
Wanasema hata wao hawamuelewi. For now hawamuelewi.
So
Hawanielewi aje.
Mpaka hata sister yake
kumaanisha hii ni kitu imekuwa ikionekana.
Walai.
hamuelewi.
Hey Don.
Ile love tulikuwa nayo kwa nyumba hakuna.
Baby mimi hapo kama ni kuniekelea umeniekelea vya kutosha.
Don surely.
Mapenzi tulikuwa nayo kutoka mwanzo saa hii hakuna. Saa hii John tunashare na John.
Haiwezi, hakuna eti hakuna mapenzi.
Sasa John akimalizia akifika kwa nyumba ameisha.
Mapenzi bado itaendelea. Mapenzi itaendelea vizuri. Juu mimi najua niko nayo babe ama?
Shika simu yako. Sitaki ni interfere with anything else. This is a marriage that has been there. Your wife brought the complaints here saying that it has been perfect to a point where she's suspecting something. And finally, the messages and the Johnny person, me actually, I even thought you had a lady.
So unaona pia ni ukweli.
Just imagine.
Eh?
We bro, hata kama ni wewe, unaweza fikiriaje?
Mimi sina demu wala sina mtu mwingine kando, just wife.
Ni sawa. Ni sawa.
Na nimeridhika na huyo.
Ni sawa.
Umeridhika na John?
Si wewe tunatokanga na hadi tunatembea.
Mi ni kuficha white. Unakuwa unaficha white.
Sasa wewe naona mimi nitakuachia hiki kikao uendelee.
Hey. Hakuna kikao kuendelea, hakuna kikao kuendelea.
Kikao kimekushinda.
Hakijanishinda ni juu sasa bado anielewi.
Ni sawa.